Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kuendelea kutupa ulinzi na kuendelea kutupa neema yake. Kama jinsi kwaya walivyosema, ni kwa neema tu bado tunaendelea kuvuta pumzi yake ya uhai, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameshalala, lakini bado imempendeza Mungu ya kwamba sisi tuendelee kuvuta pumzi yake ya uhai. Na asubuhi ya leo labda tujiulize, tunamuuliza Mungu ya kwamba kwa nini anataka tuendelee kuishi. Ni kawaida wanadamu pale anapopatwa na matatizo, pale unapopatwa na ugonjwa, ni kawaida na kwa haraka zaidi unamkimbilia Mungu kwamba Mungu, kwa nini nimepata huu ugonjwa? Kwa nini nimefiwa? Lakini je, tunapokuwa tunapata uzima, huwa tunamuuliza Mungu ni nini ambacho anataka tukufanye wakati tunasubiria mlango wetu wa rehema kufungwa? Je, inawezekana kama ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili 3:9, yawezekana na tuvumilia kwa sababu hapendi tupotee, lakini kila mmoja aweze kuifikiria toba. Na ndio maana asubuhi ya leo imempendeza Mungu tuweze kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa chenye swali kinachouliza, je, una vazi la harusi? Inawezekana ningeuliza swali hili mwezi mmoja kabla ya kuoa, ningesema ndiyo, kwa sababu nilishajiandaa mapema. Na wengi wetu ambaye tumeoa, nafikiri Pasco ambaye umeoa hivi karibuni, yawezekana hata mwezi mmoja au miezi miwili ulikuwa umeshajiandaa kabisa na harusi, viatu viko tayari vinasubiri ile siku. Lakini swali ambalo kila mmoja leo hii anapaswa kujiuliza, umejiandaaje na harusi ya mwanakondoo? Wakina mama leo inawezekana kama wiki ijayo kuna kitchen party, kuna send off, kuna nini, mmeshaandaa nguo zenu, mmeshaandaa hata mmeshabuku hata saluni ambazo mtakwenda. Lakini kila mmoja asubuhi ya leo ajiulize, amejiandaaje na harusi ya mwana kondoo? Na tutatoa somo hili sana kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14, ambao kimsingi ni mwendelezo wa sura ya 21. Na ilikuwa ni majibizano kati ya Yesu na wakuu wa makuhani pamoja na Mafarisayo. Lakini somo hili sio kwamba lilikuwa linawahusu wao tu ambao walikuwa hekaluni siku ile, lilikuwa linahusu wao pamoja na sisi, kwa sababu kimsingi ni vitu ambavyo kwa umri wetu, kwa miaka yetu ambayo tunaishi vimeshatokea. Lakini kuna vingine au kitu cha msingi zaidi katika kisa hiki ni kile ambacho kinakwenda kutokea. Kusoma katika ule mstari wa kwanza, Yesu anaelezea juu ya kisa cha mfalme mmoja. Anasema ufalme wa mbinguni, katika mstari wa pili, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyekuwa akimfanyia mwanae harusi. Na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, hataji huyu bibi harusi ni nani, anaitwaje ni bwana harusi, mfalme, watumwa pamoja na wale walioalikwa. Katika mstari wa tatu anasema mfalme huyu akatuma watumwa wake kwa ajili ya kwenda kuita watu ambao wamealikwa, lakini wale watu wakakataa. Kwa hiyo katika hili fungu tunaona kwamba kulikuwa kuna watu maalum kabisa ambao walikuwa wameshaalikwa kwenye sherehe hii ya harusi ya huyu mtoto wa mfalme. Sio kila mtu alikuwa na sifa ya kualikwa kwenye huu mwaliko wa kwanza. Kulikuwa kuna watu maalum ambao walikuwa wamealikwa wakakataa. Kusoma katika mstari wa 4, baada ya mfalme kuambiwa kwamba watu wale wamekataa, unatoka wito wa pili, na wito huu mfalme anaelezea zaidi nini ambavyo vimefanyika, kwamba yawezekana hawa watu waliopewa mwaliko, hawa watu maalumu ambao walikuwa wanajua kwamba kuna hii sherehe ilikuwa inasubiri tu waitwe, walikuwa hawajui nini vimefanyika. Kusoma katika ule mstari wa 4, mfalme anasema nimeandaa karamu zangu, nimechinja ng'ombe na vinono, kila kitu kipo tayari, hebu rudini tena muende kualika. Lakini ukisoma katika ule mstari wa 5, anasema kwamba watumwa walipoenda wakarudisha jibu ya kwamba bado wamekataa. Na hiki kisa kinapatikana pia katika sura ya 14 ya kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 16 mpaka 24. Na kula anasema kwamba hawa waliofuatwa, mmoja akasema mimi nimenunua shamba, ni lazima niende nikaliangalie, kwa hiyo siwezi kuja kwenye hii sherehe. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe jozi 5, ni lazima niende kuwajaribu, kwa hiyo sitaweza. Na mwingine akasema ndo kwanza nimeoa mke, sitaweza kuja. Lakini kuna watu waliosalia. Ukisoma katika ule mstari wa 6 anasema waliwakamata watumwa wale wakawatenda jeuri.
Na kuwaua, kitu ambacho kilimghadhibisha mfalme. Na ukisoma katika ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema mfalme huyu akapeleka majeshi yake akawaangamiza hao watu na akaangamiza miji yao. Kisha mfalme katika mstari wa 8 akaambia watumwa wake ya kwamba tazama, harusi iko tayari, lakini wale ambao walikuwa wamealikwa, wale ambao wamepelekewa wito wa kwanza na wito wa pili hawakustahili. Kwa hiyo katika mstari wa 9 mfalme anatuma watumishi wake kwenda barabara na kwenda njiani kwa ajili ya kualika watu wengine na kwenda kwa ajili ya kukusanya mtu yoyote ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kuja kwenye ile harusi. Kusoma katika mstari wa 10 anasema wale watumwa wakaenda wakusanya watu aina mbalimbali. Sasa wale ambao walikuwa hawakustahili, ambao inawezekana kulikuwa na sifa fulani ambayo ilikuwa imesababisha walikwe, kwa sababu walikataa, sifa ambayo ilibakia ni mtu tu kukubali kuja kwenye ile sherehe. Neno la Mungu nasema harusi ile ikajaa watu waovu kwa wema, kwa sababu hakukuwa na vigezo vya nani aje. Anasema kulikuwa na viwete, kulikuwa na maskini, kulikuwa na vipofu na watu wa aina hiyo. Soma katika ule mstari wa 11, anasema lakini alipoingia yule mfalme, baada ya watu wameingia kuwa wamekaa, inawezekana ilitarajiwa kwamba mfalme atakwenda mbele kwa ajili ya kufungua sherehe, kujitambulisha, kukaribisha wageni wake na kuombea chakula. Lakini kitu kimoja kilivuta macho yake na kuweza kuendelea kufungua sherehe, kwa sababu akaona mtu mle ambaye alikuwa hajavaa vazi la harusi. Soma mstari wa 12, naona kwamba mfalme anamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Huyu mtu akatekewa, hakuwa na cha kujibu. Na hakuwa na cha kujibu kwa sababu hakuwa na vazi la harusi, ambayo ilikuwa ni sharti la kwanza ili kuweza kuingia kwenye sherehe. Na ukiangalia katika hiki kisa, ilikuwa ni clear kwamba vazi hili walikuwa wamepewa na mfalme, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwenye harusi za zamani, hasa ambazo zinaandaliwa na matajiri, wale ambao walikuwa wanaalikwa walikuwa wanapewa vazi maalum la sherehe. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni uamuzi wake kutokuvaa vazi la sherehe, na ndio maana alikuwa kimya. Angeweza kusema kwamba nimefika nikakuta labda sijapewa vazi, labda mfalme angesema kwamba nendeni mkampe vazi jingine, au inawezekana angesema ya kwamba vazi ambalo nimepewa halinitoshi, labda ni kubwa au ni dogo. Hakujibu kitu kwa sababu alikuwa anajua kabisa alikuwa anatakiwa kuwa na vazi maalum, na vazi lile lilikuwepo, lakini yeye akafanya uamuzi wa kutokuvaa vazi la harusi, naye akatekewa akawa bubu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema he was speechless, hakuwa na cha kuongea kitu chochote. Kusoma katika mstari wa 13, neno la Mungu linasema mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Sasa katika visa vingi ambavyo Yesu amevitoa, ile neno ndio kutakuwako kilio, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno amelitumia mara nyingi. Mathayo 13 mstari wa 42, Mathayo 8 mstari wa 12, Mathayo 25:30, Mathayo 24:51, pamoja na vitabu vingine vyote vya Injili. Na neno hili lilikuwa linatumika kwa wale waovu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kisa ambacho kwa wakati ule ilikuwa bado alikuwa anaelezea kwa wakati ujao. Kwa hiyo katika wakati wetu kuna mambo ambayo yameshatokea, lakini kuna jambo ambalo linakuja ambalo Yesu alikuwa anajaribu kulipointi kwetu, hasa hasa kwenye hili vazi la harusi. Sasa tuangalie labda sifa ya hili vazi la harusi. Sifa ya kwanza linapatikana kwa watu wote. Neno la Mungu linasema wale watumwa waliwakusanya watu wote waovu kwa wema, hawakujali mtu yoyote, tabia ya mtu, maisha ya mtu ya nyuma, umaarufu, alikuwa anatokea wapi. Wakati tu walipokubali kuja kwenye sherehe, wote walikuwa wamepewa vazi la harusi. Na hii ni picha kile Bwana alichokifanya kwa ajili ya wokovu wetu, na hii ni picha ya jinsi ambavyo kila mtu leo hii ni uamuzi wake kukubali au kukataa kuwa na vazi la wokovu. Ukisoma katika Ufunuo 22 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye aisikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Kwa hiyo katika mpango wa wokovu vazi la haki linapatikana kwa mtu yoyote, lakini pia vazi hili linatolewa bure. Wageni hawa hawakutoa kitu chochote, walivyokubali tu kuingia kwenye ile harusi walipewa Vazi kwa ajili ya harusi. Na hii ni picha nyingine ya wokovu. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikwenda kulipa gharama ya wokovu wetu. Na tunapokubali mwaliko wa Bwana Yesu tunapokea vazi la haki na dhambi zetu husamehewa, na Mungu hawezi akumbuki maovu yoyote ambayo tumeyafanya huko nyuma. Kwa hiyo vazi hili halina gharama, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza kulipa ili tuweze kupata vazi la haki. Na ndio maana Isaya 55 mstari wa kwanza anasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha. Kwa hiyo vazi hili kwanza linapatikana kwa watu wote, halina gharama yoyote, linapatikana kwa kuweza kumwamini tu Yesu Kristo. Na vazi hili ndio lilileta tofauti kati ya waalikwa ambao walikubaliwa na mfalme na yule mwalikwa ambaye alikataliwa na mfalme akatolewa nje. Na ndio vazi hili ambalo litaleta tofauti kati ya watu ambao watakaa na mfalme katika ile karamu ya mwisho na watu ambao watatolewa kwenye giza la nje na kwenda kwenye kilio na kusaga meno. Kwa hiyo vazi hili ni lazima tuwe na vazi hili, hili ni sharti la sisi kuweza kusimama mbele ya mfalme. Wale wa kwanza walipewa mwito hawakustahili. Hawa wengine waliingia wakavaa vazi la harusi, ndio kilichosababisha wastahili. Lakini wale ambao wameingia, ambao wapo ndani ya kanisa lakini hawana vazi la haki la Kristo, hawatastahili na watakuwa sawasawa na wale wa kwanza ambao walikataa vazi la harusi. Na kimsingi hatutakubaliwa labda kwa kile ambacho tumekifanya, kwa dini, kwa uzuri au kwa matendo yetu. Kitu pekee ambacho kitatusababisha tuweze kuvaa vazi hili la haki ni kumpokea Bwana Yesu na kufunikwa na haki yake. Na tutakapokuwa na vazi hili litabadilisha muonekano wetu na litafunika muonekano wetu wa nyuma. Kwa sababu hawa watu tunaambiwa kwamba walikuwa wamechukuliwa tu barabarani, inawezekana sasa hivi labda ingekuwa ni mateja na nini, lakini mfalme alipoingia, kwa sababu walikuwa na vazi la haki, aliwaona ya kwamba wana haki ya kuendelea kuwepo kwenye sherehe. Kwa hiyo hata sisi leo hii tutakujishusha mbele ya Yesu Kristo. Vazi hili litatufunika na ni lazima tubadilike, lazima libadilishe maisha yetu. Haijalishi maisha yetu ya nyuma yalikuwaje, kama umevaa vazi la haki ambalo linatolewa na Kristo, ni lazima maisha yetu yabadilike. Petro ambaye tunamsoma, hata yeye mwenyewe aliambiwa, hakika na wewe u mmoja wao, kwa sababu hata usemu wako wa kutambulisha. Kwa hiyo kama kweli tutakuwa tumevaa vazi la haki, maisha yetu hayawezi kuwa sawasawa na jinsi tulivyokuwa huko nyuma. Mama Ellen White katika kitabu cha Lulu za Uzima katika sura ile ya 24, wakati anaelezea kisa hichi anasema vazi la harusi katika mfano huu linawakilisha tabia safi, tabia isiyo na doa ambayo wafuasi wa Kristo watamiliki au wafuasi wa Kristo wanatakiwa waimiliki. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 19 mstari wa 6 mpaka 8, neno la Mungu linasema, nikasikia sauti ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Kwa hiyo tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvaa kitani safi ing'arayo, safi kwa maana kitani hiyo nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Vazi hili la haki tutaweza kulivaa pale tu tutapokuwa kwa imani ya Kristo, na kwa imani yake atatupa haki na tabia ambayo tutakuwa nayo, ambayo itatusababisha tuweze kusimama mbele za Kristo. Na Mama White katika kitabu hiki anasema kwamba hata wazazi wetu wa kwanza walipokuwa pale Edeni walikuwa wamevaa vazi hili la haki na waliishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Na kama wangeendelea kuwa waaminifu kwa Mungu, vazi hili lingeweza kuwafunika. Lakini dhambi ilivyoingia, wakakata uhusiano na Mungu, wakakataa uhusiano na Mungu. Kwa hiyo nuru iliyokuwa inawazunguka ikaondoka. Na kusoma katika kitabu cha Mwanzo anasema kwamba alipojiona kwamba wako uchi, wakatafuta mavazi kwa ajili ya kujishonea nguo, wakajifanyia majani ya mtini. Na Mama White anasema hivi ndivyo wavunja sheria ya Mungu tumefanya tangu siku ya kutokutii kwa Adamu na Hawa. Tunashona pamoja majani ya mtini kufunika utupu unaosababishwa na uasi. Na sisi leo hii tunavaa mavazi ya kubuni sisi wenyewe kwa kazi zetu wenyewe, tunajaribu kufunika dhambi zetu na kujifanya kuwa wakubalika mbele za Mungu. Lakini Mama White anasema hiyo haiwezi kusaidia kamwe. Tutaweza kufichana dhambi zetu sisi kwa sisi, lakini kuna yule ambaye anasoma mioyo.
Kitu pekee ambacho kitatusababisha tuweze kuishinda dhambi ni kuweza kujishusha kwa Yesu Kristo ili aweze kutupatia lile vazi la haki ambalo litatusababisha tuweze kuweza kukutana na Baba yake. Na ndio maana Yesu mwenyewe anatushauri ya kwamba tununue kwake mavazi meupe tupate kuvikwa na aibu ya uchi wetu isionekane. Na neno la Mungu linasema tunapojinyenyekeza kwa Kristo, anasema mioyo yetu inaunganishwa na moyo wake, mapenzi yetu yanaunganishwa na mapenzi yake, na akili yetu inaunganishwa na akili zake. Kwa hiyo tunaishi maisha yake, na hii ndio maana ya kuvikwa mavazi ya haki. Katika sherehe hii tunaona kwamba wale ambao walikuwepo walikaguliwa na mfalme, na waliokubaliwa ni wale tu ambao walikuwa wamekizi masharti ya kuwepo kwenye ile sherehe. Na sharti la kuwepo kwenye sherehe ya mwisho ni kuvikwa vazi la haki. Kwa hiyo haitoshi sisi kuwepo kanisani, haitoshi kuja hapa kanisani kutoa zaka na kufanya shughuli kama hizo. Kitu ambacho tunatakiwa ni kujishusha kwa Yesu Kristo, tujinyenyekeze, abadilishe maisha yetu, na ndio tutakuwa tumevishwa vazi la haki ambalo litasababisha tuweze kusimama katika siku ile ya sherehe mbele ya Baba yake. Neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Na Mama White anasema huu ndio ushahidi halisi wa uongofu. Chochote tunachokiri hakina maana yoyote isipokuwa Yesu anaonekana katika maisha yetu. Na kila nukta ndogo ya neno la Mungu inapaswa kuwekwa katika mazoezi ya kila siku. Chochote ambacho tunajifunza tunapaswa kukiishi katika maisha ya kila siku, lakini hatuwezi kufikia level ambazo Yesu, hatuwezi kufikia level ambayo Mungu anataka bila nafsi zetu kumpokea Yesu Kristo. Na mtu ambaye hakuwa na vazi la harusi anatuwakilisha mimi na wewe leo, ambao tunakiri ya kwamba ni wa Kristo, lakini hatuhisi haja ya mabadiliko ya tabia yetu. Wale ambao tunasikia matendo lakini hatuyaweki katika tunasikia maneno hatuyaweki katika matendo. Wale ambao hatuoni haja ya kuhakiki mionendo yetu kama inampendeza Bwana au la. Na Mama White anasema ya kwamba Wakristo wa leo wengi wetu hatuna tofauti na ulimwengu. Yaani kuna mstari mwembamba ambao unatenganisha Wakristo na watu wa ulimwengu. Yaani leo hii Wakristo wengi tumekwenda duniani badala ya dunia kuja kwetu na kujifunza kutoka kwetu. Neno la Mungu linasema tulikuwa gizani lakini sasa tumekuwa nuru. Kwa hiyo anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Na neno la Mungu pia linatutaka ya kwamba tukatengwe kutoka katika ulimwengu. Anasema Bwana tusiguse kilicho kichafu na yeye atawakaribisha. Pamoja na kwamba Mungu ni upendo na ametufanyia kila kitu, lakini bado hawezi kuwa na udhuru na dhambi zetu. Kama jinsi alivyowafukuza wazazi wetu wa kwanza katika bustani ya Edeni, hata dhambi zetu Mungu hawezi kupuuzia kasoro zetu na dhambi zetu ambazo tunazo. Na ndio maana anasema kwa sababu sisi ni vuguvugu, hatuko baridi wala hatupo moto, kama tusipobadilika atatutapika. Na kama jinsi huyo mtu alivyokuwa bubu, alivyoulizwa akakaa kimya, hata sisi siku hiyo tutakaa kimya kwa sababu hatutakuwa na udhuru wowote. Alishamtoa mwana wake wa pekee akaja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Akaja hapa duniani akaishi, akaondoka, akaleta Roho Mtakatifu. Na bado tuna neno la Mungu. Na bado leo hii tuna uwezo wa kupiga magoti na kwa jina la Yesu Kristo tukaomba uongozi wa Mungu. Kwa hiyo hatutakuwa na uzuru wowote. Napokwenda kumaliza, ni wasihi watu wa Mungu tuweze kujitahidi, tuweze kuwa tunatafakari maisha yetu, tuweze kujihadhari ili siku ile isiweze kutupata kwa ghafla, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kila ukiona mafungu mengi anatuasa ya kwamba atakuja wakati ambapo hatupo. Atakuja kama mwivi, kiasi cha kwamba kama hatusipokuwa makini atatukuta wakati hatupo tayari. Kila mmoja katika mchana huu wa leo aweze kujiuliza, je, ana vazi la harusi? Na je, nini itakuwa hatima yako katika sherehe ile ya mwanakondoo? Basi Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina.
Fanyeni kazi zenu.
Tusimame kidogo. Usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni kwa Yesu tumi na hiyo Injili sana wahubiri watu wa mbali. Beti la tatu. Fanyeni kazi zenu hivi jua wote walio kwenu apenda Mungu. Na sisi tumjuae, na sisi tumjuae, na tuwafundishe ili Yesu ajaye tumfurahishe. Tukae. Baba na Mungu wetu mwema, tunapoenda kusikiliza wasilisho fupi la uinjilisti Malumbo, Roho wako wa uinjilisti akapate kuamsha mioyo yetu katika jina la Yesu, amen. Sabato iliyopita